Habari za Jumatatu, mtoto wa Mungu, habari za leo. Naamini kwamba ulikuwa na weekend njema. Katika siku ya leo ya Jumatatu, tunamtukuza Mungu wa mbinguni kwa jinsi ambavyo ametujalia uhai, ametuamsha salama na kutupatia tena siku nyingine ya kazi, siku ya Jumatatu. Ni shukrani nyingi sana mbele za Mungu. Nazidi kutoa pole kwa wale ambao wamepoteza wapendwa wao pale Kariakoo na sehemu nyingine, ajali za barabarani na pengine pote. Mwenyezi Mungu apate kuwarehemu wapendwa wetu na apate kufariji mioyo yenye huzuni nyingi kwa wale ambao wameachwa na wapendwa wao. Katika siku ya leo ya Jumatatu, tuna neno ambalo linakuja kwetu, limejengwa kutoka katika kitabu cha waraka wa Yakobo ile sura ya 4 na fungu la 10. Linasema, jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza. Katika tafsiri ya Kiingereza inasema, humble yourselves before the Lord and he will exalt you. Tuombe. Baba Mungu, katika jina lako Yesu Kristo, asante kwa asubuhi njema. Tunakuja kwako ukapate kutufundisha na ukatembee nasi katika wiki hii, katika jina lako Yesu Kristo, amen. Mpendwa, weekend iliyopita nilisali Dodoma na pale nilikuwa nimekaa karibu na matoleo. Nilikuwa nimekaa karibu na kisanduku cha matoleo. Macho yangu yakaliangalia lile sanduku la matoleo ambapo wapendwa watakatifu wa Mungu wanaleta pale zaka na sadaka mbalimbali mbele za Mungu. Lakini nika observe wengine, mtoto mdogo alikuja akaweka sadaka na mkono wake wa kushoto akaingiza hapo. Umezuka utamaduni hapa nchini kwetu Tanzania, kwingine sijui, lakini mara nyingi unaona watu wanapenda kutoa pesa kwa kutumia mkono wa kushoto. Sasa nikamuona yule binti mdogo sana hapo Dodoma analeta sadaka kwa mkono wa kushoto, anaweka katika lile boksi la kutolea sadaka. Mwingine anakuja anaweka kama vile anakimbizwa. Mwingine anakuja anatupa, anaondoka. Lakini nikamuona binti mmoja. Kuna wakati nakumbuka Bwana Yesu alikuwa amekaa na wanafunzi wake katika sinagogi, akawa anaangalia watu wanaleta dhabihu, wanaleta sadaka mbalimbali mbele za Mungu. Wakawa wanakuja wengine wameshika mamifuko makubwa yana pesa nyingi sana wanaweka. Wengine wanakuja ili waonekane vizuri kabisa, anabeba namna hii, anaonyesha, anaweka. Kikaja kibibi kizee kimoja kinajikongoja, kikaweka senti zake pale, na alikuwa ameweka senti zote alizokuwa nazo, hela yote aliyokuwa nayo. Wanasema ukarimu kwa ombi na bawa. Maana yake ni kwamba umekuwa mkarimu, umetoa kila kitu ulichokuwa nacho. Kwa hiyo baada ya hapo unamtegemea tu Mungu. Unakumbuka yule mama ambaye mtumishi wa Bwana Eliya alivyomwendea wa Sarepta, yule mama wa Sarepta akamuomba amletee angalau hata keki, mkate kidogo na maji apate kunywa. Yule mama akasema, na kaunga kadogo tu, konzi kama moja tu, nasubiri na okota okota kuni hapa ili nimpikie ni mwanangu pamoja nami tule, baada hapo tusubiri kufa. Watu wa Gaza wamezingirwa sasa hivi, wamezingirwa na majeshi ya Israel. Wana njaa, wengine wanakufa. Wanakufa kwa sababu wamezingirwa na majeshi ya Israel. Sasa baada ya hapo unakuta kwamba huyu mama alibarikiwa sana pale mtu wa Mungu alisema, basi wewe nitengenezee mimi kwanza, na kwa jinsi Mungu aishivyo ule unga wako na mafuta havitakwisha. Yule mama akafanya kama alivyoelekezwa na mtumishi wa Bwana, na walikula kwa siku nyingi sana. Tunakumbuka kisa cha Bwana wetu Yesu Kristo alivyokuwa hapa duniani, jinsi alivyowalisha watu 5,000 kwa samaki wa vipande vitatu vya samaki na mikate mitano.
Kwa hiyo Mungu wetu wa mbinguni, unapomtolea sadaka, unapomtolea dhabihu kwa moyo mkunjufu, kwa imani mbele zake, ni Mungu anaye multiply, Mungu anayeongeza. Kwa hiyo tunapokwenda kutoa sadaka zetu pale, tuende kwa moyo wa shukrani. Lakini pia vile vile tunapokwenda pale, yupo mtu mmoja katika taifa moja, kisa kilihadithiwa kwamba alikuwa anaumwa. Baadaye hali yake ikawa mbaya sana. Mchungaji akaenda kumtembelea. Alivyofika pale akamkuta amekumbatia kiti. Akamuuliza kiti ambacho hakikuwa na mtu. Akamuuliza, akamsalimia, afu akamuuliza, lakini kwa nini umekumbatia kiti ambacho hakina mtu? Akasema, hiki kiti nimekiacha maalum kwa ajili ya Bwana wangu Yesu Kristo. Namkaribisha aje akae mahali hapa. Kwa ninapokuwa naomba, ninaongea naye. Kwa hiyo nilipokuwa nakikumbatia hiki kiti, nilikuwa namkumbatia Bwana wangu Yesu Kristo. Yule mchungaji akaguswa sana na ile imani ya yule mtu. Baadaye akaondoka yule mchungaji. Siku mbili tatu akapigiwa simu, mgonjwa uliokuja kumwombea ukampaka mafuta ameaga dunia. Akauliza, wakamwambia kwamba lakini kuna kitu cha ajabu sana kimemtokea, tumemkuta ameshafariki. Lakini kuna kitu cha ajabu tumekikuta, kwa sababu tumemkuta amekumbatia kiti ambacho kilikuwa hakijakaliwa na mtu yoyote. Yule mtumishi wa Bwana, mchungaji, akamtukuza sana Mungu kwa sababu alilearn kutoka kwenye ile experience yake, jinsi alivyomhadithia kwamba hiki kiti ni kwa ajili ya my master, kwa ajili ya Bwana wangu Yesu Kristo. Ninapokuwa naomba nikikikumbatia namkumbatia yeye. Basi akajua yule mtu alikufa, alifariki dunia akiwa moyoni mwake akiwa naamini amemkumbatia Bwana wake Yesu Kristo. Basi pale Dodoma katika kanisa ambalo nilisali pale Dodoma Central Church, nikamwona binti mmoja amechana tu nywele zake hivi, hajaenda saluni, amevaa nguo kama nyeupe hivi, akaja akatoa sadaka, akapiga magoti, akapiga magoti, akatoa ile sadaka yake, akipiga magoti, ikaninyenyekeza sana hadi chozi likatoka. Akaja dada mwingine tena akiwa ametokea upande ule ule, nilikuwa nimekaa pale nje, kanisa limejaa sana, kwa hiyo tulipata nafasi ya nje chini ya mabati pale kwenye kanisa la Dodoma pale, wanasema Dodoma Kati. Akaja dada mwingine pia akatoa sadaka mikono yote miwili namna hii, kuonyesha heshima, kuonyesha heshima kubwa kwa kile chungu cha sadaka, kwa lile boksi la sadaka. Kwa hiyo anavyotoa pale ni kama anampa Mungu wa mbinguni, anatoa sadaka yake mikononi mwa Mungu. Huwezi ukatoa kwa mkono wa kushoto, huwezi ukatoa kama unakimbizwa. Akatoa kwa unyenyekevu mkubwa, nami nikaguswa moyo. Mtoto wa Mungu, nakusihi sana, unapokuwa unakwenda madhabahuni, unapotoa sadaka yako kwa Mungu wako wa mbinguni, ndani ya moyo wako muone Mungu wa mbinguni kwamba unampatia yeye. Kama huyu mgonjwa ambaye alikuwa anatoa anaomba akikumbatia kiti ambacho amekiacha empty, anasema Bwana anakaa hapa. Kwa hiyo anamkumbatia, anaomba maombi yake kwa Mungu wa mbinguni. Bwana akubariki. Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, sante kwa asubuhi hii. Baba, siku hii ya leo ya Jumatatu, ninamwombea yule binti katika lile kanisa la kati pale Dodoma. Mungu wa mbinguni, mimi simjui, lakini wewe unamjua. Na nilivyokuwa pale Baba, nilikuomba umbariki binti huyu, ukamtakase na ukambariki kwa vingi sana. Na hata yule dada ambaye alikuja kutoa sadaka kwa heshima nyingi kwa mikono yote miwili, tusaidie tuweze kukuelewa. Tusaidie Mungu wa mbinguni, tuweze kuwa na badiliko kubwa la maisha. Bariki watoto wako katika wiki nzima hii, wenye shida, wenye mahitaji mbalimbali. Baba, ninakusihi wanapoleta maombi yao kwako, wewe najua ni mpole, mwenye huruma nyingi, tena unaosikia maombi, ukawasikie Baba. Asante kwa sababu umetusikia. Katika jina lako Yesu Kristo, amen. Tembea na Bwana. Mungu akubariki.